Hakuna taifa lolote lile ambalo liko serious na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, mnaweza mkakaa karibu miezi 5 pasipokuwa na kocha mkuu. So hii inatokea tu kwa mataifa ambayo hayako serious. Na kibaya zaidi ni kwamba inakwenda sasa karibu mwezi wa tatu, hata yule caretaker manager naye pia hatuna. Kwa hiyo hakuna mtu anayewafuatilia wachezaji wetu, hakuna mtu ambaye anafuatilia development ya hawa watu na kupanga plani za kule ambako tunataka tuelekee. Ndio maana sometimes ukiona tunazungumza kwamba tuna mipango ya kucheza kombe la dunia, unaishia kucheka tu.
Iangalia zaidi mchakato wa kumpata kocha mkuu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mchakato upoje mpaka hivi sasa? Tupo hapa kwa ajili ya kutazama mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na Taifa Stars. Mimi naitwa Esther Maongezi, niko naye hapa Oscar Mpwa Atigana Lukinja. Tupo tayari kulianzisha gurudumu hili na bila shaka hatua zima
Tuko fresh.
Oscar, unahisi ya kwamba kijana naweza nikawa nawaza zaidi kuelekea tarehe 28, si ndivyo eh?
Naam.
Na uzuri pia tiketi tayari vituo Oscar vimeshaanikwa hadharani, yani hivi sasa unatakiwa kusoma bango kwa umakini mkubwa sana uweze kufahamu mahala ambapo tiketi zinapatikana hivi sasa kwenda kujipatia kwa ajili ya kwenda kushuhudia usiku wa The Kid You Know ya Marioo pale Mlimani City siku ya tarehe 28. Yani tunapoizungumzia tarehe 28 si mbali, tumesalia na siku moja tu pekee ya kuweza kujiandaa kwa maana ya kesho tu peke yake mpwa, sawa eh?
Yes.
Maana leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, alafu Jumamosi tunakutana pale Mlimani City.
Naam.
Sawa, nenda kwa Sharobaro wa Insta pale Magomeni kanisani, lakini fika Samaki Samaki pale Mlimani City ujipatie tiketi yako. Afika Jobag Classic Wear Shop pale Sinza, pale Mbezi kwa Zena pamoja na Tabata Bima uweze kujipatia tiketi zako, lakini Mac Joyce pia Sinza Afrika sana unaweza ukajipatia tiketi. Kumbuka naogopa ni shilingi 70,000 na bia tamu ni shilingi 30,000 tu peke yake. Nenda hivi sasa changamkia, alafu twende tukaenjoy siku hiyo ya tarehe 28. Mimi naipenda mno DRX Oscar, naipenda mno mapenzi ya Marioo, naogopa hapana, nawaachia wengine waweze kuogopa na vile ambavyo wao wanaviogopa kutokea kwao.
Naam.
Tuko pamoja kwenye DRX.
Tuko sawa eh?
Kuachana sio uadui, kwa sababu ukishaanza kumuita tu Dia
Eiwa.
Mm.
inaonekana Dia inaonyesha kuna matukio makubwa mliweza kuyafanya kwa pamoja, na bila shaka yote huu ndio muda wa kuwakumbuka ndugu zetu, kujaribu kutengeneza kuform reunion,
Ndio. Sawa.
Yes.
Ndio.
kuweza kupiga story. Umewaweka kwenye meza moja, kama una meza mbili inategemea na capacity ya kwako, kwa sababu kuna watu wamekimbia sana kina Mpwa Tiga na
Yes.
Naam. Heka heka. Ya, mimi kwa Marioo napata wakati mgumu kuchagua nyimbo ambao haijanivutia.
Sawa.
Almost zinanivutia sana.
Nyimbo zake zote nzuri.
Na hapa ninapokuambia yawezekana mimi nawe mimi nina uhakika zaidi wa kuwepo kwa sababu mambo yangu yote kama maandalizi nishakamilisha.
Ndio. Umeshakamilisha.
nimeona pia kuna wasanii wameconfirm.
Naam.
Of course.
Nimemwona Harmonize atakuwepo kwenye
Harmonize, yeah.
Ameconfirm.
show, nimeona Jux
Yes.
Yes.
ameconfirm atakuwepo, pamoja na wasanii wengine wengi ambao wamefanya kazi kwa karibu na Marioo time hii.
Wengi.
Yeah.
Mimi nakwambia si usiku wa kukosa, na sisi tunasubiri kuona surprise kubwa. Kijana anajifua, anajiandaa vizuri, mazoezi ya kutosha sana kuhakikisha hiyo siku unakwenda kupata burudani. Sisi tuianze hapa kick off number 1 na kubwa tunaitazama mchakato wa kumpata kocha mkuu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kumbukwe tu ya kwamba tangu alivyoondoka Kim Poulsen Agasti 22, Agasti 29 mwaka wa 2022 timu ilikuwa chini ya kaimu kocha kwa maana ya Hana Janza, na baadaye Hana Janza akaiachia timu hiyo mwezi wa 10 mwaka jana, lakini mpaka sasa bado Taifa Stars haina kocha mkuu, na mchakato ulianikwa hadharani na shirikisho la kabumbu hapa nyumbani Tanzania TFF kwa wale wote wenye sifa kuweza kutuma CV zao na kuona nani ambaye anastahili kuweza kuinoa timu ya taifa ya Tanzania. Oscar, tuanzie hapo kwanza. Tangu mwaka jana Agasti 29 Kim Poulsen anaondoka ama anaachia ngazi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya Hana Janza kama kaimu, na baada ya hapo timu haina kocha mkuu. Kihesabu ni miezi mingi sana kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania kutokuwa na kocha mkuu kwa kipindi chote hicho. Nini hasa athari yake? Tuanzie hapo.
Athari zinaweza zikawa nyingi, lakini tunaweza tusijali pia hata hizo athari zenyewe kwa sababu hatuko serious. Hakuna taifa lolote lile ambalo liko serious na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mnaweza mkakaa karibu miezi 5 pasipokuwa na kocha mkuu. So hii inatokea tu kwa mataifa ambayo hayako serious. Na kibaya zaidi ni kwamba inakwenda sasa karibu mwezi wa 3, hata yule caretaker manager naye pia hatuna. Kwa hiyo hakuna mtu anayewafuatilia wachezaji wetu. Hakuna mtu ambaye anafuatilia development ya hawa watu na kupanga plani za kule ambako tunataka tuelekee. Ndio maana sometimes ukiona tunazungumza kwamba tuna mipango ya kucheza kombe la dunia, unaishia kucheka tu. Hakuna taifa ambalo linataka kucheza kombe la dunia linaweza likakaa miezi 5 pasipokuwa na kocha mkuu. Mimi sioni mantiki yoyote. Tungeweza kumchukua hata kocha mzawa. Tunao makocha wazawa wengi sana wamewahi kuifundisha timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Sahihi.
Salum Mayanga amewahi kuwa kocha wetu, Charles Boniface Mkwasa, Jamhuri Kihwelo Julio.
Charles Boniface Mkwasa, Julio, yes.
Hii miezi 5 ambayo ilikuwepo, niona wasaidizi tulianza kuwa inject taratibu, Mecky Maxime na Juma Kaseja, ambalo lilikuwa jambo zuri sana. Ni bora timu tungeirudisha kwa mzao. Kama mipango yetu ni kuja kumpata kocha wa kigeni, kuja kumpa timu, na taratibu za kumpata hazijakamilika, wakati Kim tu anaondoka, tungeweza kumuibua kocha mmoja mzawa tukampa timu, tukamlipa vizuri, tukamtengenezea mazingira yale yale ambayo makocha wa kigeni wakija huwa tunawapa, tukampa mwalimu akabakia na hii timu, so that anapokuja kocha mpya, huyu ndiye mtu ambaye anakuja kumfanyia briefing kocha wetu ambaye anaingia. Tuna kurugenzi ya ufundi ambayo inaratibu mchakato wa kocha anaingia na kocha ambaye anatoka. It becomes easy. Hakuna taifa serious linalotaka kufuzu kombe la dunia linaweza likakaa miezi 5, almost miezi 5, August mpaka January hii ambayo inaelekea, tuna siku kama 5 hivi au 3 kukamilisha kamili miezi 5 ya kutokuwa na kocha mkuu wa timu ya taifa.
Mpaka Januari.
Hatuko serious.
Mpu amezungumzia hapo kuhusiana na namna ambavyo pengine makocha wanatumika kwa ajili ya kuwapata hawa wachezaji, ukizingatia hii miezi 5, na siku zote kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania huwa kinachaguliwa kulingana na performance za wachezaji, yani kile ambacho anakideliver wachezaji, mwalimu anapata jicho la kuona na kupoint nani hasa ambaye anamhitaji katika timu yake ya taifa.
Naam.
Sasa kipindi hiki ambacho hatuna kocha mpwa na tuna distance hapa ambayo kama taifa tunajiandaa kuelekea kwenye michezo ile ya kufuzu AFCON, jicho la kutafuta hawa wachezaji linatokea wapi?
Yes.
Lakini hiki kipindi ambacho tupo pia tunaelekea kuitafuta fainali za chani, fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON, nini ambacho kinakwenda kutokea hapa katikati?
Yes, AFCON. Cha kwanza sio jambo zuri kuruhusu muda mrefu program za mwalimu kutokuwa na mwalimu properly wa timu ya taifa. Kwa muda huu toka Agosti mpaka sasa unasema ni kitambo kirefu kwa mwalimu ambaye ana focus. Sisi siku zote walimu tumekuwa tunalalamika kama muda haututoshi. Sasa utaajiri mwalimu katika muda mchache uliobaki kabla ya kuelekea kwenye mashindano, kama ni wa kigeni atalazimika kuja kuadapt vitu vingi sana nchini Tanzania. Atalazimika kuadapt vitu vingi sana nchini Tanzania. Lakini hata kuwa na uwezo kama ambavyo tumeona wenzetu kusafiri kwenye michezo yote inayohusisha ligi kuu kutokana na time ilivyo. Jana nilikuwa naangalia Manchester United dhidi ya Nottingham Forest na juzi Newcastle. Unamuona Southgate, yes, Gareth Southgate yupo viwanjani mule anaangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja kabla ya watu kumfeed.
Ndio soko.
Anaona kwanza kwa jicho lake. Kwa hiyo mwalimu mgeni atakayempata atapata wakati mgumu kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano makubwa ya sura ya mtoano, hayana wasaa wa kujiuliza. Unajua tofauti ya kwenye makundi ni kwamba ukifungwa una nafasi ya kujiuliza. Sasa mnapofanya knockout inakuwa sio jambo, yaani inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Lakini pia kama atakupatikana mwalimu wa kigeni kwa hichi kinachoendelea, automatically atakuwa hayuko huru kuimplement philosophy yake zaidi ya kutumia wenyeji. Kurugenzi ya ufundi itakuwa na sauti kwa sababu ndio inaowafahamu. Yeye kaja tu mgeni, anatakiwa kuadapt mazingira. Kwa hiyo kama ni expert mkubwa atashindwa Kuendana na uhalisia, kwa sababu hawajui wachezaji, atakuwa watu watakuwa na mfidi. Sasa mchezaji wa kumfidi ndio ile ambao kuna matatizo mengi sana kwenye selection za wachezaji kwa ukanda wa Afrika.
Na kwa hiki sorry Esther.
Na kwa tafsiri hiyo, okay, sawa. Ndio.
Kwa hiki ambacho alikuwa anazungumza Mpwa, amezungumza kitu kizuri sana kwamba kocha wa timu ya taifa kazi yake sio tu kwenda kucheza kufuzu mechi za AFCON.
Yeah.
Mechi zinapokuwa zimesimama anafuatilia maendeleo ya hawa wachezaji wetu. Kwa mfano, hii juzi imechezwa mechi kwenye ligi kuu ya nchini Ubelgiji ambayo imekutanisha timu mbili zenye Watanzania wawili wanaoenda kukutana.
Wawili, yes.
Novatus Dismas anacheza against captain wake
Yes.
Ndio.
Mbwana Ali Samatta. Hakuna mtu yote anayejali. Hii unaiona kwenye taifa kama la kwetu ambalo hawa wachezaji wenyewe wanaocheza Ulaya ni wa kutafuta kwa tochi. Inachezwa mechi ya Mbwana Samatta nahodha wa Taifa Stars dhidi ya upcoming the top midfielder ambaye tunakuja kumtegemea kama taifa, Novatus Dismas.
Ndio. Novatus Dismas.
Saizi amekuwa regular kwenye kikosi chake, hakuna mtu anajali. Kocha alipaswa kwenda Ubelgiji kwenda kuiona mechi, kuzungumza na wachezaji wenyewe. Kuna kijana wetu pia Kevin John yuko pale
Kevin John, yes.
Yupo pale, sure.
kujua maendeleo yake, kwa sababu hawa ni sehemu ya watu ambao tunawategemea.
Na tena
Simon Msuva alikuwa na mgogoro sana na klabu yake ya awali kule nchini Morocco.
Ndio.
ndio.
Wydad.
Mgogoro ukamalizika. Amekwenda huko Uarabuni. Who knows? Nani anajua performance yake? Ni mpaka afunge goli ya posti mwenyewe on Instagram. Tunaenda kumvisit.
Yeah.
Tunajua anaendeleaje.
Yeah.
Na ikija
Tukiwa na
hivi timu haipo chini ya kurugenzi ya mashindano kwa maana ya TFF yenyewe ndio itapoint, bwana tuna Msuva yupo Uarabuni, tuna nani yupo Belgiji, tuna nani yupo Belgiji.
Yes.
anaweza akawa yuko Uarabuni, lakini kumbe hana kiwango cha kuja kwenye national team,
Ni rahisi ehe.
Au material yake tofauti.
au humu ndani yuko mtu ameperform vizuri na rekodi nzuri kuliko yeye, lakini tutamuita kwa sababu za kimazoea na ni sehemu ambako panaweza kufikika.
Yeah, kuliko yeye.
Of course kwa sababu za kiuchumi hatuwezi kwenda kote, lakini lazima tu prioritize.
Yeah.
Kibaya zaidi kinachokuja, tukimleta kocha atasema mimi nahitaji wachezaji hawa niwaweke kambini wiki mbili. Hawa ni watu wazima. Mtu mzima unawekaje kambini wiki mbili? Akitoka jioni akienda kunywa baa anaonekana kama mtovu wa nidhamu. Jamani, hawa wachezaji ni watu wazima, mbona sisi tunaenda baa?
Yeah.
Yaani kwa nini wao wasiende? Akitoka ukimkuta ameenda mtaani kaenda kutafuta wadada huko, inakuwa kelele nyingi. Sasa mnataka alale na nani?
Yani hawaruhusiwi kwa sababu wana
Ni mtu mzima, yani amevuka ule umri. Tabia ya kuwakipu wachezaji watu wazima kambini kwa muda mrefu hatuwasaidii. Hawa watu wana mahitaji yao binafsi ambayo lazima tuheshimu.
Na hiyo sasa inakuja Oscar kutokana na misingi ambayo ipo ndani ya nchi yetu na ndani ya Taifa Stars, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo tunavidiskasi hapa. Yaani kunakuwa hakuna mwalimu ambaye wanaweza wakatengeneza mfumo Oscar wakaingia katika timu na wakaperform. Kwa sababu hicho kitu hatuna, inatulazimu sasa kuweza kuwakusanya hawa wachezaji aidha kwa mwezi au wiki mbili, aketi sasa mwalimu aanze kuwatengeneza, kuwatazama, hatimaye apate sasa sura ya namna gani ambavyo ataelekea katika hayo mashindano na hao wachezaji.
National team sio sehemu ambako wachezaji wanafundishwa mpira.
Of course Oscar, sawa.
Sikiliza. National team sio sehemu ambako wachezaji wanafundishwa mpira. National team sio level ambayo kila mchezaji anatakiwa kucheza. You pick the best in the country ndio wanaenda. Mikel Arteta alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora, viungo wazuri. Hajawahi kucheza national team. Hajawahi kuwa material ya national team ya Hispania. Kwa hiyo tusiletelete kona kona zetu kama tunataka kujitengenezea system ya kwetu. National team sio level anaocheza kila mchezaji, sio level ya kuja kumfundisha mchezaji mpira. Wanaokuja ni red made, watu ambao wako tayari kuja kuperform na kutoa matokeo. Kwenye timu ya taifa wanafundishwa mbinu tu.
Yes.
Ndio maana wanakaa muda mchache na kwenda kucheza. Sasa huyo kocha mwenyewe wanacheza vijana kule, inabidi umuite, inabidi kuna huyu, inabidi umuite.
Yes.
Hajawahi kuwaona. Akipata nafasi ya kutosha hata kwenda mkoani kwenda kuwaona, huwa tunasema
Hivi kulikuwa Oscar, wakati unasema unanikumbusha Etienne Ndayiragije alikuwa na huo utamaduni sana sana.
Yes.
Etienne wakati akiwa national team alikuwa anaenda mikoani, timu zikicheza mikoani wapi, anapata jicho.
ukizungumza naye sasa kueleza alikuwa anaendaje,
Ehe.
Kitu kingine.
nimekaa pale Aje kueleza
Mpwa, kuna athari pia ambayo inaweza ikatokea hapa kwa upande wa Taifa Stars, kwa sababu tuna mchezo dhidi ya Uganda wa kufuzu AFCON na pia wakati Kim Poulsen anang'olewa, aling'olewa kwa aina hii hii mechi hii hii pia, ingawa ilikuwa ni jicho la tofauti, yes, dhidi ya Uganda, mechi ya kufuzu CHAN, na sasa tunaelekea pia kucheza mechi dhidi ya Uganda ya kufuzu AFCON, na bado hapa mpaka sasa mchakato unaendelea wa kumtafuta kocha mpya na haijulikani lini atakwenda kutangazwa.
Ndio. Ya Uganda ya AFCON. Yes, kifupi kwamba kurugenzi ya ufundi haikupush kwa haraka kumpata mwalimu ili atengeneze mpango kazi wake ambao ungeweza kutusaidia. Mechi tarehe 20, yes, away, alafu then tunarejeana nchini tarehe 28.
Yes. Na tunaenda away mpwa. Ndio.
Unaona jinsi gani siku zilivyo squeezed. Yaani ni kwamba unatoka tunasema back to back, umemaliza huku unakuja kucheza huku baada ya wiki moja. Kiufundi inaweza kuwa na athari kubwa sana, na hasa pia tabia za wachezaji wa Tanzania kwenye consistency ya viwango vyao. Kwa macho ya haraka pointi mtu mmoja hujafahamu tabia zake za kiuchezaji, maana mchezaji anabadilika kwenye tabia, na ndio maana hata wakati tunazungumza pointi ya umuhimu wa kumwangalia mchezaji kwenye mechi ya home na mechi ya away, kwa sababu mchezaji huyu anaweza kudeliver katika mechi ya nyumbani, ugenini unaweza ukamkataa kabisa.
Ndio.
Sasa lazima mwalimu ujue tabia za mchezaji hata kwenye ligi ya ndani. Nimemwangalia anacheza Mwanza dhidi labda ya Geita, ametoka, nimemfuatilia hapa, najiridhisha haya ni material ambayo anaweza kunisaidia. Uganda wana advantage nyingine ambayo iko wazi. Unajua wanashiriki CHAN, tiketi ambayo waliipata mgongoni mwetu.
Ndio.
Sidhani kama wataivunja timu au kuibadilisha kwa asilimia kubwa ile inayotoka kwenye mashindano haya kurudi kucheza mchezo dhidi ya Tanzania. Na bahati mbaya sana wao wako juu kwa kila kitu, ni ukweli usiofichika, na malengo yao yamekuwa tofauti sana na sisi. Serious, ndio maana huwa wanakwenda kucheza michezo ya kirafiki nje, wanaweka kempu zao nje. Kwa hiyo hii inaweza ikawa advantage kwa upande wao.
Na zaidi pengine wataongezea tu wachezaji ambao wanacheza kimataifa, na hii inaweza ikawasaidia zaidi kwa sababu tayari wana advantage ya mashindano makubwa ambayo wametoka kushiriki.
Yes. Yes, na kama ni tukifuatilia kwa ufasaha, kwa mfano CHAN wamekwenda wale kina Derrick Nsimbe, vijana wadogo under 20 wale, umenielewa? Hii wanatengenezwa backup ya hawa seniors. Unajua kwenye age hawa tunasema kwenye kundi la kina Aucho, wabishi wachache ambao sasa bado wanacheza national team, walio wengi wanakwenda nje ya national team. Wameanza Dennis Onyango goalkeeper, wamekuja akina Waswa, sasa hivi akina Godi Mwalusimbi wale wanakwenda nje ya timu ya taifa.
kina Okwi.
Yes, akina Okwi wanakwenda nje ya timu ya taifa. Ina maana wanatengeneza backup yao. Kwenye experience ya ile backup ndio michuano midogo kama hii inazingatiwa. Nenda mkapate exposure mpya kwenye CHAN. Umecheza na Algeria, umecheza na Ivory Coast, unawiva kwa haraka. Utarudi kucheza na Tanzania ambayo yuko chini ya Ivory Coast. Confidence yako lazima itakuwa kubwa kuliko huyu ambaye hajapita huko.
Oscar, wakati tunakaribia kulimaliza hili sasa, wakati bado mambo ni mazito, ukilitazama pia hata kundi letu mpwa lilichangamka, Algeria, Niger, Tanzania pamoja na Uganda.
Yeah.
Ukitazama hapa sisi tupo kwenye nafasi ya tatu na mechi mbili tayari, sare moja, tumepoteza moja. Uganda yuko huku chini, Algeria yupo juu anaongoza points akiwa na alama zake 6 mkononi. Niger pia yuko kwenye nafasi ya pili, Oscar nikukumbushe, akiwa na points zake 2 mkononi. Unaweza ukaona pia hili kundi mwanzoni ni kama lilikuwa jepesi, alikuwa anapewa nafasi kubwa sana Algeria, lakini mpaka hivi sasa huenda jambo pia likageuka na kuwa zito zaidi kwa upande wetu.
Kwanza sidhani kama kulikuwa kuna Mtanzania ambaye anafikiri ana kundi jepesi.
Yeah.
Kwa level ya mpira wa Tanzania ulivyo, sisi hatuwezi kuwa na kundi jepesi kwa sababu sisi ni miongoni mwa timu nyepesi. Unapokuwa timu nyepesi, kundi lolote lile ambalo linapangwa kwako ni kundi gumu.
Ni gumu, okay.
Yes.
Yani there's no way sisi tuwekewe Malawi, tuwekewe Somalia, tuwekewe Uganda, tuwekewe Kenya mwa watu wepesi. Kwa tunakwenda kubahatisha. Ngoja nitumie neno zuri, kubahatisha. Kwenye grupu ambalo una Algeria na una Uganda, Tanzania kifuzu amebahatisha kwa maana ya uwezo, investment, history, records.
Ndio.
Sisi we are not there yet. Dhidi ya Algeria hatuwezi kugusa kabisa. Tunafahamu investment ambayo imewekwa, record yao na aina ya matokeo ambayo wanayapata. Uganda bado wametuacha pia kwa umbali mkubwa sana.
Taifa.
Wao ndio timu ambayo imefuzu kwa fainali za AFCON kwenye zoni yetu kuliko nchi nyingine yoyote.
Kwa hiyo Uganda kwetu ndio mabingwa wetu wa ukanda wa kwetu, ndio wafalme wa huku. Kwa hiyo umetoka kuzungumza hapa hata CHAN yenyewe. Kilichofanya tusiwepo kwenye michuano ya CHAN ni Uganda hao hao.
Ni Uganda. Yes.
Of course tumewahi kufuzu mara ya mwisho AFCON tukiwafunga Uganda, lakini tayari Uganda alikuwa amekwisha qualify.
Amesha qualify.
Bado naamini that game kama Uganda angekuwa haja qualify pale kwa Mkapa, possibly tungetoka vichwa chini.
Yes. Ingekuwa ngumu sana.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu hata vigogo wanafungwa, hata watu wenye renki za juu wanafungwa. Ureno alifungwa na Morocco, lakini haitoshi tu kusampa huo mfano. Morocco sisi tuna uwezo kweli wa kufuzu kwenye hili kundi, tuko serious, tumeinvest.
Tunisia anamfunga Ufaransa.
Tunisia anamfunga Ufaransa, haiji kwa bahati mbaya.
Mchakato unaendelea Oscar, kwa hiyo tutulie na kusubiri. Mchakato upo wazi hivi sasa na shirikisho linapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kocha mkuu wa timu hiyo anapatikana haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuna mechi ngumu dhidi ya Uganda mbele yetu. Tuna imani na shirikisho la kabumbu hapa nyumbani Tanzania.
Wewe.
Anyways, tunaimaliza hivi kick off namba 1, na kubwa ni mchakato wa kumpata kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao unaendelea hivi sasa ndani ya shirikisho hilo. Yamezungumzwa hapa na Oscar pamoja naye Mpwatigana Lukinja. Points kubwa ambayo naondoka nayo hapa kutoka kwa Oscar, at least basi tuna walimu wazawa wengi ambao walikuwepo hapa. Pengine katika huu muda ambao upo, mwalimu mzawa apatiwe timu aweze kuona namna gani ambavyo timu inaweza ikasogea wakati mchakato unaendelea. Sawa, sisi tunaimaliza hivi na tukirejea hapa kick off number 2 inafuata. Mimi naitwa Esther Maongezi. Tukirejea bado tunayo mengi mpaka 9 kamili alasiri.